Mbegu hiyo ikamsumbua, ikabidi akaenda mbali. Tulikuwa tumefika mahali pa kumjua mume wako. Mume mlio naye kama unamjua jinsi alivyo, ni mtu wa hasira, ni mtu wa vita, ni mtu wa upole. Unaona, kuna wengine hata mtu aongei afanye chochote, wewe unaona kila kitu yote ye amenyamaza tu. Huyo mtu anakuanga mbaya sana. Mtu wa kunyamaza, anza kutafuta kinachomfanya anyamaze ni nini. Siku ile atainuka hata utaamini maisha yako. Afadhali wa kuongea na kuropoka, huyu anajitesema mwenyewe, lakini mtu wa kunyamaza siku ile atainuka, kumbe amejaza mambo mengi, amekuwa akihesabu, yanakuwa pilot. Siku ile neno moja litatokea hivi, yote anainuka kwake. Tunasikia mtu amechukua kisu akamaliza mtu, na wanasema mtoto wangu wako na tabia kama hiyo, hakuwa hivyo wala hajawahi kuwa. Kumbe ni mtu wa kunyamaza. Anza kusoma huyo mtu wa kunyamaza maana yake ni nini? Unaongelesha mtu, unatukana mke amenyamaza tu, hujui anakupangia nini. Ndio nasikia mama aliwekea sumu watoto wote wakaisha, boma ikamalizika, naye akajiwekea sumu. Kuna mwingine alikuwa amefanya wakati mwingine wakiwa Patasia hapa nini hapa kwa Njenga, mama akaona maisha yamemchokesha, tulikuwa nao kanisani pale juu, akafanya vituko hivi na hivi. Wajua aliua mtoto eh? Aliua kwa katoto. Mama alikarogea katoto sumu. Naona akwambia kunywa mara moja, kunywa mara moja. Katoto kakakunywa. Na yeye mwenyewe akataka kunywa, akakunywa. Sijui aliongea na nani, kulikuwaje, watu wakakimbia mara moja. Mama akaenda akakamatwa, akapelekwa hospitali na katoto tayari kameshakufia hapo. Katoto kalienda kuzikwa kwa sababu ya machungu na hasira mama alikuwa nayo. Ndio tunaongea wapendwa, mama kama ni wachungu na hasira, angalia ni kitu gani kinachomfanya namna hiyo. Hiyo ndio uweze kumuelewa. Ndio nasema hapo, kama unamjua mume wako na kama unamjua mke wako, ni mtu wa namna gani, anakaje, ni mtu anapenda kwao ama anapenda kwenu, ama ni mtu anapenda familia yake. Kwa sababu kuna mtu hata kuradhi familia yake ilale njaa, lakini kwao kuweze kuwa na kitu. Wapendwa, elewa mtu huyo, huyo anajali kwao, ajali kwake. Na anasema tie tunza wa kwao ni sawa sawa na muuaji. Hivyo lazima uweze kuangalia jamii yenu na kwenu. Na sio kama hapa mnakula peke yake, hata kama pesa ni kidogo namna gani. Na wazazi kwa kina dada kwao wanalala na njaa, atisi mfanye kitu mkiwa naelewana. Na dada uelewe jinsi ya kuweza kueleza mume wako. Usio unamrukia, hapana, nyinyi kwenu wanakula anafanya hivi, kwetu watu wanafanya hivi na hivi. Hapana, hiyo haitasaidia. Unaweza kueleza mambo mazuri kwa wakati mbaya. So mueleze polepole, jamani, nimepata ripoti mama ako hivi na hivi, wako hivi na hivi. Kama tuko na pesa kiasi fulani naweza kuwatumia kwa ajili ya hii na hii. Atakuelewa. Lakini sio kwanza kumrukia, ama unaiba pesa, unapunguza budget ya nyumba, unatumia wazazi wako pale nyumbani. Mmoja alifanya mambo kama haya wakati ndugu alijua. Wapendwa, ndugu anatoka kazini jioni, anangojea aje kununua, apeana pesa ya majani ile kuletwa. Mgeni aliingia anakaa hapo mpaka ndugu atoka kazini akuje, ndiposa apeane pesa iende kuleta sukari ama iende kuleta majani. Kwa sababu alikuwa anapatia pesa mke wake kwa nyumbani. Dakika ya mwisho wakaja kaambia mke, tutembee kwenu tukaone vile mnaendelea. Kufika kule wakakuta mtambo wa kusaga mahindi. Hiyo kuoga tu ya diesel nafanya. Kwa sababu mama hawafichi. Mjukuu wangu nashukuru. Yale mambo mmemfanyia na Mungu awabariki awatende mema. Akasema ni nini mama? Hii mtambo si nyinyi mmenunulia. Sister aliangalia mama yake na jicho mbaya. Kumbe ni siri amekuwa kifaa cha kifia mama yake anapeleka mpaka mama yake amenua mambo yale. Na hakuna siri duniani. Hii dunia haina siri. Wamna sai kafichuka ya kwamba pesa zote nilikwambia ufanye hukufanya, ukasema chuko kulitokea ukabadilisha. Kumbe ulikuwa unafanya mambo kama haya. Akasema ni sawa. Ndugu akanyamaza, akarudi. Na ni mchungaji mpaka wa leo. Tena waseme sisi. Yaani ukienda kwake tu unasikia kiuliza kitu fulani kwa wapi, kitu fulani kwa wapi. Ndio ndugu anaingia kwa mfuko anapeana. Kumbe ni yale mambo aliona wapendwa, kitu hakikurekebishwa na kinaenda kwa watoto wenu. Juzi ndugu mama ananiambia, pasa yale mambo niliona kwangu nimeanza kuona kwa kijana wangu. Yeye kila kitu yote, shopping yote anafanya, mke anaona vitu kwa nyumba. Mke apewe kitu hivi ya kushikilia. Sasa yale niliona kwangu ndio nakuuliza wewe, ni mbegu gani unaipanda kwako? Maana itaenda kwa watoto wako.
Hii mambo pasa ninayaona na bado inatendeka, imeenda kwa watoto wangu. Huyo msichana ananiambia mimi sioni pesa ya fulani. Sijui anafanya kazi akishalipwa mwisho wa mwezi, mimi sioni pesa yake. Vitu anaenda paka kwa soko, ananunua sukuma na cabbage analeta. Hawezi patia mume wake pesa afanye kitu fulani. Mambo yaliyotendewa mama yake ametendewa na yule. Ndio tunaongea na wewe, walisema like father like son, like mother like daughter. Hiyo mambo haitaki kuwa namna hiyo. Ndio nasema ni kuangalia wewe ni mbegu gani unaipanda. Ndio tunaongea dada ambaye anashirikiana na mama yake. Huko amesahau kujenga kwake, anajenga kwao. Ndugu mkubwa sana hapa kwa Kenya Power. Fanya kazi nzuri sana. Akapewa na pesa enda fanya uende kujenga nyumba, sio afanye mambo gani? Kuja kusikia kumbe mke huyu baada ya kujenga nyumba nyumbani, alinunua kiwanja Kisii Town. Akaenda kanunua kiwanja Kisii Town na akaanza kufanya mambo haya. Sasa kitambo kidogo kuendelea, nakwambia hakuna siri duniani. Ikaanza kutokea rafiki yake fulani. Huyo dada mwenye alinunua pale akaambia rafiki yake. Rafiki yake akaambia bwana, wewe si fulani ndio mke wako? Asema eh. Na unafanya namna gani? Si amenunua hapa kitu fulani hivi. Sema mmenunua kiwanja hapa Kisii kufanya hivi na hivi. Kiwanja gani? Si kiwanja amenunua kwa jina la mama yake. Tunaongea mambo ya kuharibu ndoa. Vitu unaweza kufanya vinaweza kuharibu ndoa yako. Ndugu akajua kilichotendeka ni nini. Akamuuliza nini? Akafuata mama mkwe. Akasema kwani hamkuelewana? Si huyu aliniambia kwamba mmeshapatana. Na kaleta pesa hapa tukanunua kiwanja mahali fulani Kisii Town. Sasa unasemaje na kitu hivi? Hapo ndio mambo ilianza. Dada akaanza kujitenga na mume wake. Anatoka kwake, anahama, anakaa karibu mwezi mzima huko. Anaenda kufanya shughuli zake huko, anakaa, baada arudi, akaanza kupotea hivi. Akaitwa kuja turekebishe mambo, urudi nyumbani. Mama akakataa. Wakaendelea, mwaka ukaisha. Mwaka wa pili ukaisha, ndugu akaambiwa oa. Ndugu akaoa mke mwingine. No, hakuwa Mungu, akaoa mke mwingine akaleta kwa nyumba. Wanaleta mke, mama mkwe amtaki. Kumbe mama mkwe ako na siri na yule mwenye alikuwa anafanya vituko. Ndugu aliwekewa mambo. Tunakwambia mambo ya uchawi inaanza katika ndoa. Tunakwambia ujihadhari mambo kama inamwangalia nyinyi wawili. Maana Mungu hajaleta bure. Sasa ndugu akaleta huyo mke mwingine. Kuleta mama yake akatoka akapigia huyu Nairobi. Akamwambia mwanamke mwingine ameletwa hapa. Ukuje ufanye vita hapa mara moja hapa. Huyu mwanamke asikae hapa. Huyu alitoka by sijui saa 8 usiku. Huyu dada mwingine akaingia toka Nairobi. Anaingia na vita. Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, na mnaweza kaza kai na hivi na hivi. Akaambia tulikuita mara ngapi? Akaambia na baba mkwe, tumekuita mara ngapi hapa turekebishe mambo kikataa. Ile shamba mnunua na mama yenu pale, na mwende mkajenge. Vita vikainuka. Vita vikainuka pale. Baadaye akatolewa nje, ndugu za bwana wakasimama na upande wa ndugu yao. Huyo mama akatolewa, akamrudi kwenu, nenda mkajenga nyumba yenu na mkaishi huko na mama yako. Hiyo ndoa iliishia. Ndugu alikuwa anafanya kazi na Kenya Power mkubwa. Akaambia jamani, kuna emergency imepatikana, enda mahali fulani. Ndugu akaenda kwa stima. Kufika akiwa amepanda hapa juu kwa kigingi. Akapiga simu signal, akaambiwa hai, kila kitu tumeshazima, iko sawa, wewe endelea. Kumbe wamezima na mwingine amempigia simu, laini iko sawa, washa. Ndugu akiwa hapo, kumbe anadhani nyingine controller huko, akawasha hiyo huko. Ndugu alikaushwa na stima. Wajamaa walisema ameenda. Tunaongea mwenye alitoka hapo na hasira ya kwamba kuna mwanamke mwingine analeta kwa nyumba yangu na ataona vitu vilivyo hazikutaka yule mwanamke, maana kama mwanamke hana tia, zikapata ujamaa. Jamaa alikaushwa mwili. Yaani hiyo picha ukiona utashangaa ni mwanadamu ama ni kitu gani. Maana aliunguzwa, watu walijua ameisha. Lakini baadaye akasikia jamaa akimwambia sema kwani nafanya nini hapa? Ndio akaleta miti akaja akamtoa mahali alikuwa pale. Jamaa aliwekwa ICU pale, nyama zimeliwa huku hakuna. Inabidi mpaka saa hii wanakata nyama huku wanafunika huku. Anakata nyama huku wanafunika huku. Maana kulikuwa imebaki ni mifupa. Alafu akiwa Aga Khan amehangiwa hivi, maana hakuna kitu anashika vile chomo. Mama yake anakuja anamwambia, sasa ukikaa hapa ile nyumba yetu na unatujengea itaisha namna gani? Mama yake mzazi, ukikaa hapa namna hii unadhani ile nyumba pale, na amewajengea nyumba ya kifahari nyumbani. Huyo ilibaki sijui ni tile chini peke yake.
Sasa ukiendelea kukaa hapa kwa hospitali namna ile, nyumba itamalizika namna gani? Mama yako ndiye anaongea vitu kama hizo, kwa sababu umeleta mwanamke mwingine ambaye hakumtaka. Tunaongea hapa jinsi ya kusimama na ndoa yako. Aliyekupatia nyumba ni Mungu, na umepewa uitunze na uichunge. Usipoichunga wapendwa, itaharibiwa hapa na mtabaki. Ndugu amekuja hapa, rafiki yangu ananiambia, "Pastor, nikikutolea mwili unashangaa." Alinitolea mwili tukashangaa, huyu ni mtu ama ni mti ulichomeka ukaachwa? Maana sasa hiyo anaenda anakatwa huku, anachukua nyama zingine anapandikizwa nyama. Sasa nyama zinabaki zinahangi juu, maana kulibaki ni mifupa. Baada ya kuleta mwanamke mwingine na mwenye alikuwa ameaminiana, kumbe anachukua vitu badala ajijenge, anafuata kwao, watu wanaopenda watu wa kwao. Aliyesema pale, sema tena pale mara ya kwanza, utaacha wazazi wako, utaungana na mke wako, mnakuwa mwili mmoja. Lakini moyo wake bado uko huko, kama nani? Kama mke wa Lutu, moyo wake bado kwa wazazi wake, ilibidi akaangamia. Tunaongea vinavyotendeka katika ndoa hizo. Wapendwa, usiku wa mtu wa kujitenga, yale mambo Mungu ametupitisha ni mazito, mazito sana. Unakuta watu tumefika nyumbani, watu wamejipanga, wanataka kuvamia wife wamtandike, na wameitana wote. Sisi tunaenda, nashukuru Mungu, tunaingia tunakaa, wanaanza mambo pole pole. Ah, hapana wewe fulani, wacha wazimu wako. Ah, si nyinyi mlituambia fulani akuja tumtandike, tufanye hii na hii na hii na hii. Wapenda, kuna vitu wajua mnadhani ni nyinyi. Yaani lazima upitishwe kwanza ndipo uweze kusaidia wengine. Hiyo penda si mchezo, vyote vikaenda kila kitu. Mambo mazito yakatokea kila mahali. Spirit of rejection. Kabila waliposhindwa, bila waweze kwenda kwa uganga. Akasema hapana, huyu mwanamke, walienda kwa mganga wakaambiwa, hiyo ufalme umeingia uko na nguvu kuliko nyinyi, na mkiendelea mtakufa, na ule ufalme ukabaki. Sasa kadhani ufalme wa nani? Wa Wakikuyu. Sasa wadili na ule ufalme wa Wakikuyu sasa. Wamna kaanza kurusha vitu, mama akapewa vitu, kurudi kwa nyumba mikono inawaka moto. Akiingia kwa nyumba, maana nilikuwa nimetakasa ile nyumba na nikaweka ulinzi wa Mungu. Kuingia mama anaungua, anaekelewa maji kwa karai, anaweka mkono bado inachomeka. Anamwagiwa maji kwa karai bado asikii. Akamwambia ni wewe umeenda kuchokoza watu. Kuna ibada ilifanywa hapa. Akatoka akamwambia Mungu nisamee sikujua, ndiye akapoa. Wapi naongea vinavyotendeka katika jamii na familia. Usipokuwa unalinda mke wako na hivi, wapi utamzika hapa kabla. Tujenga nyumba tumemaliza. Kumaliza 2016 karibu aondoke duniani kabisa. Akasema kwa nini amemaliza nyumba yake mbele yangu? Wivu sasa, kwa nini huyu amemaliza nyumba yake? Yangu ilikuwa ishe mbele yake, mbona imeisha? Sasa yeye lazima hata ilala. Ndio nasema utajenga nyumba hutailala. Wapi na maandiko yako live, kama utatumia kuyafanyia kazi, yatafanya kazi kwako. Nakwambia tulifanya tukapiga mingi yote. Alibeba hapo kuliko kumenyesha, kapita hapa katikati. Ilibidi Dr. Dan akatumana ndugu mmoja na mke wake. Ndio alikuwa anamshika mkono akimvuta hivi. Maana alikuwa amechimba pale chini, gari haiwezi ingia hivi. Anavutwa miguu hivi, unaona? Na mtu alitoka hapa ibada jioni. Kaenda kaongezwa maji chupa 5. Tunaongea vitu ambavyo unapitia wapendwa na watu wa kwenu. Usipoangalia mtu mlio nao wapendwa, utamzika hata kabla wakati. Ameponyoka mauti karibu mara 4. Kabisa mtu anaenda kumweka kabisa, jicho linaenda. Kama atapiga kile unaipiga unaitoa na mtu anakuwa mzima. Unaposikia mambo ya kuua mashetani hapa, maana tumejua yao wanakuja kuua. Ndio tunakwambia hapa, kama unamjua mume wako na ni mbegu gani ambao ulipanda. Inaweza kuwa mnateseka kwa maneno mliotamkiana. Maneno mlitamka hayakwenda bure. Angalia Isaiah chapter 55 from verse 8 to 11. Kuna vitu vimesemekana pale, yale maneno mlitamkiana. Wewe unanichezea hii kazi itaishi, hivi tutafanya hivi na hivi. Sasa mnateseka kwa yale maneno mtamkiana.
Andika anasema mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma.
Amen. Wapenda mambo ile neno ambayo umelituma kwa mume wako. Unanichezea hiyo kazi itaona. Wapenda mnahangaika kwa nyumba, kumbe mama ulitamkia ndugu kazi, ni maneno yale. Anazunguka hapa maisha iendelee, kumbe ni maneno ulitamkia ya hasira. Unandingia unipatie hii na hii na hivi, ndugu anaweza kuteseka. Kumbe maneno yameshatamkwa na hayarudi bure. Yameshaingia kwake, mradi alisikia yakaingia kwake na anafanya kazi. Yanangoja udara, mtazunguka kuombewa kila mahali. Yanangoja mwenye alitamka atoe yale maneno ndio mume wake akafunguliwa. Hivyo kama kwa hapa ni mama kutamka tamka mambo, utatesa boma yako mwenyewe. Unaringia na hiyo kazi hapa, tutaona. Haya maneno, maana mlifanya mwili mmoja na kuna nguvu kati ya wawili. Wapenda ulipotamka sasa mambo ikaanza, vitu vikaanza kwenda mara hivi na hivi, mlikuwa nafanya vitu haviendi mpaka kazi inaisha kwa yale maneno mlitamkiana. Msibu nafundisha hapo, mwende muondoe haya maneno. Mrudiane kabisa, mwambie mahali tulikosea ni hii na hii na hii. Kama umekaa kwa ndoa miaka 10 ama miaka 20, mko na historia, kuna mambo mmepitia mazito na magumu. Msipoyaondoa mambo kama yale, yatabaki kikwazo kwenu na yatawatesa. Mkisema Bwana asifiwe. Twende pale katika Ruth chapter 2 from verse 8 to 13. Kitabu cha Ruth. Watu wengi hawajuingi Ruth yako wapi.
Chapter 2 verse
Waambie Ruth kwanza yako wapi.
after Judges.
Tujaje hapo. Ruth chapter 2 from verse 8 to 13.
Maandiko yanasema, basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuwaagiza vijana wasikuguse? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo, nawe uyanywe walioyateka hao vijana. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikilia watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mojawapo wa wajakazi wako.
Amen. Anasema tumeelezwa habari zako jinsi ulivyofanya mume wako ambaye aliaga, na mambo jinsi uweza kujitokeza mpaka ukashikana na mama mkwe, ukasema umekataa watu wa kwenu, utaungana na watu wake kwa kufa na kuishi. Tumepata habari zako mambo uliyoyatenda Ruth, na kwa sababu hiyo nami nimeambia vijana wasikuguse kwa yale mambo ambayo umefanya. Tumepata ripoti yako nzuri. Sijui ukiwa mama, ripoti yako inaendaje wewe? Ripoti yako ikoje mahali umeolewa ama mahali ambapo mnaishi? Ukiwa mama, ripoti yako ni nzuri ama ripoti yako ni mbaya? Hapa Ruth alielezwa, Boaz alielezwa mambo, akaelezwa na nani? Na Naomi. Huyu Ruth, yule mwingine aliondoka, lakini huyu alisema ataishi pamoja na mimi. Tunaongea kuhusu a good record ya mama ambaye hata kama mume aliondoka. Kiangalia pale katika hata ninio Second Kings chapter 4 verse 1, anasema yule mama akamwendea Elisha akamwambia, unamjua mume wangu alikuwa mcha Mungu na aliaga na hayuko, na mwenye alikuwa mume wangu aliacha deni, na wenye walikuwa wanadai wamekuja kufanya namna gani? Kuchukua mali yake. Tunaongea na vitu vinavyotendeka hapa kwa rekodi nzuri ambaye mama aliachilia kwa mume wake. Hata mume kama aliondoka, dada hakufanya hatia. Sijui ni vitu gani ufanye. Wewe ulikuwa wa vita. Maana wengine wanasema mwanaume hawezi kunichezea. Hata nilikuwa shule mwanaume hakuwa ananichezea. Pamoja naongea vitu ambavyo vinafanya mambo ya shule ni tofauti na mambo ya ndoa. Mambo ya biashara ni tofauti na mambo ya ndoa.
Wapendwa, itakuletea aibu zingine, vitu vingine waanze kuuliza, kwani Mungu nilifanya na nilikosea wapi? Ndiposa anasema hapa ya kwamba Ruth akapata kibali kwa Boazi kwa ile taarifa alikuwa naye pale, aliyeelezewa ya kwamba mama alijitahidi kuhifadhi mume wake hata alipoweza kuondoka. Hii andika tu hiyo 2 Kings chapter 4 from verse 1 to 7. Huyo mama akaambia, sasa mama uko na nini? Akasema mume wangu najua alikuwa na deni. Mama, baba alikufa na aliacha deni. Na mama ndiye anadaiwa. Maana mlikuwa pamoja. Wapendwa, vitu vyote hiyo muweze kuangalia ni vitu gani ndugu anakopa mambo pale nje na uelewi. Oh, mara sijui tuko na mkopo sijui ART, mara sijui kuna chama huko, sijui tuko na vitu fulani. Unasikia vitu vinakopwa na wewe uelewi na uvioni kwa nyumba. Wapendwa, sasa imefika kama hamkai pamoja mtaharibu maisha yenu. Yaweza kuwa hamna vitu lakini amani mlio nayo kwa nyumba inashinda vitu vyote. Lakini kuna vitu wapendwa, pesa umekopa shilingi 15,000 hata nyumba hukulipa. Mali ilienda haijulikani. It's not accounted for. Unauliza hii ilikuwaje? Hai, kulikuwa na vitu vingine nikafanya, ziko wapi? Ndugu wako ziona. Alafu mashindano kwa nyumba. Dada anafanya kazi na ndugu anafanya kazi. Anasema dada anaenda anachukua TV ya 55 inch analeta kwa nyumba. Hebu toa kaka kitu kako hapa. Unaambia mume, toa kaka kitu kako hapa. Iti 32 inch. Toa kitu hapa. No, akapelekea wazazi wako huko. Wapendwa, ni madhara gani huyu ameweza kuleta? Kwa sababu amefanya kazi, anaona pale. Alienda kwa rafiki yake na wanafanya kazi naye. Wakaona jinsi rafiki yake wameweka nyumba yao ya kifahari, wamejaza vitu na kila kitu. Akarudi kwake akasema, dada tena alienda kukopa pesa ya mkopo ili afanane kama rafiki yake. Wapendwa, usipende kufanana kama watu wewe. Ishini jinsi mlivyo. Msitake mambo makubwa ambayo hamuna. Mtajiingiza kwa maloni zingine na kazi itaisha, mtakuja kuchukulia vitu ambavyo mko navyo. Dada alienda akachukua loan. Akaenda almost 80,000. Akaenda kununua zio TV. Anaingia, watu wanaona gari inaingia hapo, vitu zinatolewa pale, makaratasi zinatolewa na nini hapa. Anasema fix hii kitu hapa. Akasema baba fulani kwa baba fulani kwa toka kitu kako hapa. Anasema mama fulani umesema nini? Nimesema toka kitu kako hapa. Mambo ya kujifananisha na nani? Na marafiki zako. Yeye tumeenda kwa nyumba fulani kwa kuta vitu vya fahari. Yeye tumeitwa kwa meeting fulani, ukaenda kwa fulani kwa kuta vitu vya fahari. Unataka na wewe kuja kufanya mambo kama haya, utajiletea hasara kwako. Lazima anza kufanya polepole, kujitahidi na usijiingize kwa hasara ama kwa madeni kwa sababu ya vitu ambavyo unaving'ang'ania vikae kwa nyumba yako. Wapendwa, hakuna heshima nyingine tutakuja kufanya hivyo. Na vile vitu vinaonekana vingine kwa nyumba. Unaona, nisikia siku moja mmoja akiongea hapa. Wapendwa, unachukua masahani ya kifahari unaipangusa kila kitu inawekwa pale ndani. Mume wako akikuja kuna ile yake, eti hiyo ni kikombe chake. Hiyo ni glasi yake. Unaona? Na hiyo ni sahani yake. Wakati wageni wakikuja, wageni wako wakikuja, ndio unachukua masahani sasa, unashinda ukizipangusa pangusa hivi. Eti hizi ni za wageni. Kwani huyu unaheshimu wageni kuliko huyu ambaye yuko hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema ndoa iheshimiwe na watu wote. Watu anza kuheshimu mume wako. Kama kuna vitu vya bei, fanyia huyu. Unaona? Huyu ndiye anagharamika kuleta vitu vyote hapo. Usianze kufanyia wapenda watu wa nje eti kuna hii na hii na hii. Mtu anakuja eti kuna wageni wanakuja. Sasa tujitahidi, hizi vitu ziko hapa vifai. Mnaanza kwa hasara, mnaanza kukimbia huko kwenda kutafuta vitu isili. Eti kuna wageni wanakuja. Wageni wa siku moja. Wapenda, kuna mmoja alifanya mambo kama haya, akidhani atachangiwa eti na watu wa kazini, atachangiwa vitu vya bei. Alitumia 46,000. Akaja akachangiwa 13. Akalalamika. These people, they are good for nothing. Nimetumia pesa yangu yote, the whole budget. 46 wananichangia 13,000. What is this? Yeah? Wapenda, your expectations. Kumbe expect sasa nimetoa 46 utapata 200,000. Kumbe wenye ulialika hawana kitu. Nimekuja bwana, nimeguswa niko na hii 50 bob. Nimeguswa na hii 150. Nimeguswa na hii 500. Kuja kuhesabu yote alikuta 13,000 minus 46, akakuta hasara bili hasara.
Tunaongea na vitu ambavyo unathamini watu wa nje kuliko watu mlio na wao. Ndio saa imefika Bwana anza kuthamini ndoa yako. Huyo mwenye mlio naye hata kama ni mlevi, kama hajaokoka, mfanyie heshima yake. Mungu ataanza kumbadilisha pole pole. Na mambo ya kuficha ficha hivi, kama kuna vitu kweli, vitu ndio hivi. Vitu anajua kitu fulani, angalia mahali fulani hapo. Kuna vitu fulani viko hapo. Tuko hapa na kuna fulani amekuja hapa kighafla na hatuna hii na hii. Angalia mfuko mahali fulani, toa hivi wapatie hivi. Tosha, ama kwa simu yako kuna nini? Asiku, acha nikutumie kwa simu wapatie hivi. Basi mnamalizana mambo kama amani inapatikana. Lakini unakuta vitu vingi vinatendeka kwa nyumba. Watu wanabishana, hii ni watu wako. Hao ni watu wako wanafanya washughulikie. Wapo ikiingia ni watu wako na watu wa kwenu. Ila nyumba imeanza kuji sasa kuingia ninio mpasuko. Crack zimeanza. Kwamba kuna watu wa kwenu na watu wetu. Hapo adui ameanza. Hiyo ni watu wa kwenu, shughulika na watu wa kwenu. Hawa ni watu wa kwenu, fanya. Basi hapo zeni kuenda kufanya mambo yenu. Tufanye hii na hii, ni watu wa kwenu Kuna ngapi? Nataka kutumia mama yangu shilingi 2000. Ongeza 1000 na imtumie 3000. Dada mmoja alikuja hapa swa kanisani. Alikuwa anataka kutumia sio babu yake. Sijui ni shilingi sijui ni 500, sijui ni 300 babu yake. Sio kanisani lakini anakujanga hapa sana kosangi. Nikamwambia ongezea na hii. Unaona, chukua na hii ongezea hii. Tumia babu yako. Hata sisi tukabarikiwa na huyu. Akachukua pesa akaongezea na akatumia babu yake. Babu yake akafurahia sana akabarikiwa. Hizo baraka zilizotamkwa zilikuja kwangu. Hapana, kuna vitu vingine ukikosa kufanya, sisi tukifanya tunachukua zinakuja kwako. Maana mimi nimetoa zaidi, wewe umetoa 200 na mimi nimetoa 500. Nani akubarikiwa? Ikitamkwa inafuata kwa mwenye alitoa zaidi. Twende katika Proverbs chapter 31 from verse 10. Tuone mwanamke hapa ambaye mnaielewa kidogo hiyo. Methali 31 kuanzia 10.
Andika nasema mstari wa 10, nasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema
Achia pale kwanza. Usikie moyo.
moyo wa mumewe humwamini.
Tunaongea hapa knowing your husband. Sijui dada kama mume wako anakuamini. Na kama alienda alikuwa anakuamini. Kama alienda alikuwa anakuamini. Maana sema hapa moyo wa mumewe humwamini. Sijui kama umeaminika. Ama ukipewa shilingi 500, wapenda unaifanyia ukarabati, hakikisha umekula chips, umefanya vitu vyote hivi na hivi. Unapunguza mahesabu vitu vyote. Tunaongea kama moyo wa mume wako unakuamini. Endelea hapo basi. Verse 12.
Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta tafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupata mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Unasikia? Yaani mume wako anajulikana huyo ni mume fulani. Lakini unapita, mmeona huyo mtu hapa? Mmeona huyo mtu, kumbe ni mume wako unauliza. Huyo mtu mmemwona hapa? Hiyo ng'ombe mmeiona hapa? Yaani kuna wengine hata madharau hapa. Hii nyumba za kwake na mambo mengi. Watu vingine je, mnaombea hapa mbadilike, mnafanywa note. Kumbe unapita pale mbele ya majirani, hii ng'ombe mmeiona hapa? Unasema ni ng'ombe gani na hapa Nairobi hakuna ng'ombe? Usiwe baba fulani. Unaona? Kumbe mlikosana kwa nyumba, umetoa mambo kwa nyumba, umepeleka nje kwa majirani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu rudia pale, kuna kitu umesema hapo.
Inasema huwakunjulia maskini mikono.
Umesema pale uheshimiwa mume wake. Verse 23.
Nasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhini ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Unasikia verse 27, huangalia sana watu wa nyumbani mwake. Sijui unaangalia nyumbani kwenu? Ni nyumba gani unaangalia? Rudia verse 27, huangalia
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
nyumbani mwake, nyumbani kwako. Wapendwa, kama watoto wako na njaa, shughulikia mambo ya nyumba kwanza. Mengine ya pale nje afuate baadaye. Maanake hii ndio Mungu alikupatia na hii ndio utakuja kutoa hesabu. Hautatoa hesabu kwa watu wa kwenu ama kwa wazazi wako ama ndugu zako, utatoa kwa hii ambaye Mungu alikupatia. Hata uende mbinguni, sasa nilikupatia mke, ulimfanya namna gani? Nilikupatia mume, ulimfanya namna gani? Nilikupatia watoto, mliwaleaje? Mliwachukulia namna gani? Mliwapa majina ya baba zenu, na baba zenu walikuwa hivi na hivi. Vitu vyote vimetendeka, watu wameteseka kwa sababu ya majina ambao waliitwa. Hii hatazungumza kwa sababu ya leo. Maana umeita majina ya watu, kumbe wale watu walikuwa wanataka waseme huyu msichana wetu ameolewa mahali ya kufai. Na sasa ukaanza kuchukua majina, waanza kuita majina yao. Wasema tutaka kuzaliwa na kabila ya watu kama hao ama watu kama hao. Hatukutaka eti Mkisii ameoa Mkamba. Hatukutaka habari za Wakamba hapa. Ndio unakuta Mkisii anaitwa Mutua Nyabori. Sasa unaitwa Nyabori, Mutua Nyabori. Kumbe Mutua ni wa Ukambani, lakini baba ni wa wapi? Na Bosibori. Wamna jinsi Mungu aliweka. Sasa sema hapana, mimi sikutaka jina langu litajwe na watu kama hao. Hizo kabila zikuwangi nzuri. Sasa nyinyi msiposimamia Mungu, tuliwapa heshima wazazi wetu. Hatukufanya lolote hili, lakini kama kuna nguvu inafuata watoto wangu kwa sababu ya jina, leo nimesimama nikiwa mzazi. Ukilaani mtoto wako analaaniwa, na ukimuondolea mtoto wako anaondolewa. Mungu, kama kuna roho ya baba yangu nafuata mtoto wangu, leo nimesimama kwa jina la Yesu kutoa roho ya baba yangu hapa. Jina litabaki jina, lakini roho ilitumika na baba yangu nimeing'oa kwa mtoto wangu na itafanya kazi tena. Na sasa bwana, huyu mtoto anahesabiwa mtoto na fulani, sio wa babu yangu. Mpaka mnaweza kumuita dadi, dadi, dadi. Katoto kadogo nakaita dadi. Kwa sababu unaheshimu jina na nani? La baba yako. Huwezi kumtaja. Wapenda kumbe ile mambo unataja hivyo dadi, dadi, roho ya baba yako inakuja inaingia kwa hapo. Maana mtoto anakuita baba na wewe unamuita dadi. Wapenda roho inaingia hapa, inaanza kazi kwake. Posa nasikia mtoto anaanza kubadilika. Ah, dadi huwezi kunichezea. Kumbe wewe unaitaga dadi, ulipanda jina la babako kwa huyu. Roho ya babako ndio inafanya kazi. Sasa ukienda kwa baba yako, wewe ni mtoto kwa huyu. Ndio vitu vingine wanasema, kuna mmoja alikuwa anapiga simu akiwa US. Anasema pasa, anatoka Ukambani pia. Mimi sijui mtoto wangu atutii. Sisi ni wachungaji lakini hana heshima. Hana hii na hii na afanye hivi na hivi. Kwani ulimuita nani? Akasema nilimuita fulani. Na huyo fulani yuko. Huyo fulani alifariki. Na alikuwaje? Hakuwa ananitaka. Basi ndio mjiletea shida. Fanya hii na hii na mtoto wako atapona. Ako Amerika na ati na citizen huko. Jibu hata ukafanya baada akamwambia mama, sasa kwa imani yako fanya hii na ufanyie mtoto wako hivi. Mungu atamtuliza. Posa mtoto akalia akapata kazi, akaanza kuendelea na maisha yake. Tunaongea vitu ambavyo unaita mtoto jina linageuka. Ni mbegu ya baba yako ilipanda kwa mtoto wako. Ukachukua jina la baba ukaweka kwa mtoto. Ukachukua jina la mama yako mzazi ukapanda kwa mtoto wako. Mama alikuwa na pressure zinaanza kwa mtoto wako. Kwa sababu umemaanisha huyu ni mama yangu. Mpaka namuitanga mami. Na ni katoto kadogo. Tunaongea mbegu ambayo unaipanda. Huyu ni anko, huyu ni anko fulani. Vile anko alikuwa na mtoto wako anakuwa hivyo. Maana ulipotaja jina uling'oa roho ya anko ukaipanda hapa. Ndiye anasema lile pando Mungu akulipanda katika Matthew chapter 15 verse 13. Lile pando Mungu akulipanda mkaling'oe ili mtoto akaishi maisha ahesabiwe mtoto wako. Wanasema alipopita bahari ya Musa ndio alihesabiwa, bahari ya Shamu ndio alihesabiwa kuwa wa Musa. Wapendwa, hivi hivyo mtalea mbegu nyingine hapa kwa sababu majina mliita mambo ikainuka. Tumeongea kuhusu hapa habari za nani? Za mume ambayo mke ambaye anamheshimu mume wake na anajua mume wake, anamfanya mume wake anaheshimiwa. Napoenda kwa kikao fulani, wanajua yule ni mume fulani, jinsi umemweka. Lakini wapendwa, huwezi pigia mume pasi. Anaenda na nguo nyingi kama zimehangiwa huku juu, kama zimetafunwa na ng'ombe. Dora.
Wapi unaweza tafuta pasi hata kama ni kwa reli ya 150. No, ya kunyoshia at least. Ndugu anaonekana, wapendwa anapita, unashangaa huyu. Na huyu tunakuanga naye kanisani, si huyu ni mume fulani. Yes, yeah. Pale nakutana na watu pipeline, unashangaa huyu ni yule tunakuanga naye kanisani. Kumbe mama hashughuliki, mama hajukumiki kuhusu habari za mume wake. Mume anavaa kivingine hivi, dada ako tu masaa. Hayo achana naye, anakuanga hivi. Hata hatoangi kitu. Tumesoma hapa 27. Uangalia sana njia, hakule tusema pale. Uangalia sana mume wake. Mume wake hujulikana, verse 23. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. No. Anajulikana kivipi? Wacha tumalizie wenyewe. Jeremiah chapter 31. Sasa inaenda katiba ingine tena hapa. Kuhusu knowing your husband. Jeremiah 31 from verse 21 22.
Maandiko 21, maandiko yanasema, jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile ulioiendea. Rudi tena, e Bikira wa Israeli, irudie hii miji yako. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Amen. Unaona? Wapenda, unalindaje mume wako? Unasikia ndio huyo amepita huko. Unamjua mume wako mambo yanapitia, na unasimamaje kwa nafasi kwa ajili ya mume wako? Ni safari ameenda ama ni wapi? Ni uongo wako nayo na nini? Wewe unatumia nini? Ni kumtusi na kumwekelea mambo haya. Mungu anasema ameweka katiba mpya hapa. Nimeweka sheria hapa, mwanamke atamlinda mume wake. Ndugu ameenda, kuna mmoja alikuwa anasimama nayo hapa sana. Mume wake alikuwa kazi nje, anafanya na serikali. So unakuta vita vinatokea, watu wanawawa. Anasema hapana, pasa tuombe kwa ajili ya mume wangu. Kwa sababu kuna mambo fulani hivi naikuta mtu wako Kongo, wako wapi, wako Sudani, wako Somalia katika kikazi, wengine wako Eritrea. Tunasimama namwambia hapana, Mungu naomba kali kwa ajili ya imani ya dada huyu, linda mume wake aliyeko. Kweli mabaya yanatokea, lakini mume wake anakuwa salama. Mpaka dakika mwisho mume anakuja kurudishwa baada ya kuondoa mambo yale yote. Tunaongea mama, kama hauna imani. Wewe inaonekana uko huko, hizo tabia uko nazo, inaonekana kwa hivi na hivi na hivi, unaanza kujijazia mambo. Wapenda unakufa na pressure bure. Wapenda hukumu ni ya Mungu. Acha mtu afanye vituko vyake pale nje. Anasema washerati na wazinzi mbingu hawaingii. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tu acha mtu afanye, usio mtu wa kuchunga mtu. Eti ukipita hapo mmemwona. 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 Hapana, usifikirie kama hiyo. Mpaka unaweza kuimba nimemuona. Nimemuona Bwana anapendeza. Anasema unaweza kuongelea mambo kama haya, usichunguze chunguze mtu. Kama umemaanisha hukumu ni ya Mungu. Anasema jicho la Mungu alifungi. Lakini washerati na uzinzi mbingu hawatawahi. Posa anasema hapa mwanamke ataweka kamlinde mume wake. Twende pale 1 Corinthians chapter 7 from verse 12.
Andika anasema mstari wa 12, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache.
16.
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mumewe asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini aliondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkeo?
Amen. Tunaongea kwa mlioana, pengine hamjaamini. Dada ameokoka na ndugu hajaokoka. Sasa baadaye dada akaokoka, ndugu hajaokoka. Anasema usimpuuze mume wako ama usimwache, kwa sababu yeye anakunywa pombe, anafanya nini? Wewe simama kwa nafasi yako, ukiililia hiyo roho uweze kuibadilisha ikapate kumrudia Mungu. Maana ameuliza hapa, inajuaje wewe mwanamke? Nimeona kuna watu wamefanya, wamama wamefanya kazi nzuri sana hapa.
Wakidai waume zao kutoka katika mila na dini. Akasema hapana, Mungu siwezi kaa hivi, naomba mume wangu. Mwambie ombeni waume zenu, ombeni wake zenu, waondeleni hii na hii na hii. Tukaona wandugu wakiingia kanisani. Hapana, kweli nimeona hii, nimeona hii haifai, nimeona hii. Wakaanza kukuja kanisani. Mpaka sasa nakuta wandugu wamejaa kanisani. Baada wa dada kusimama kwa nafasi, kuwangoa, vita vikainukia. Amechoaje kijana wetu katika dini yetu?